Umurage TV.
Karibuni kwenye habari zetu leo hapa Minembwe kwenye redio Umurage. Tangu wakaaji wa vijiji vya Runundu warejee makwao, ndipo redio Umurage imetembelea kwao ili kujua maisha wanao kwa leo, tangu watoke ukimbizini ambapo walikuwa wanakimbia masasi yalikuwa yanajielekeza hapo ndani ya vijiji vya Runundu yakitokea Madegu Center, kwenye kambi la jeshi pa Madegu Center. Kwa leo tumetembelea kijiji hicho ili kujua maisha ya wakaaji wa Runundu. Kijiji hicho cha Runundu kinapatikana karibu na mji mkuu wa Madegu Center na hasa ni karibu tena ya kambi ya jeshi la serikali hapa Madegu Center, yaani makao makuu ya 12e Brigade pa Madegu Center. Ndani ya ziara yetu tumehojiana na wakaaji wa mingi wa kijiji cha Runundu. Wamoja wamebomolewa manyumba, wengine wamelunguziwa manyumba na vitu vya samani vya nyumbani vingi ambavyo vimelunguzwa ndani ya manyumba hayo na vingine vimeporwa na wakati wa vita vilikuwa vikifanyika tangu siku 10 za mwezi wa 7 mwaka huyu wa 2021.
Shukrani. Mimi ni mkaaji wa hapa Runundu. Kweli vita ambayo imeripuka imeharibu vitu vingi, hasa wewe mwenyewe umeona kwamba mtangazaji, nyumba zimeunguzwa na vitu kadhaa wa kadha ikaungua ndani ya nyumba. Pia kuna vitu ambavyo vimeporewa na wanajeshi wa serikali ambao walikuwa wamevamia katika mji huu. Ni kweli kwamba wananchi wanaishi katika ukiwa, hakuna kitu chochote ambacho wanacho, kulingana na jinsi wameweza kuporwa na wanajeshi ambao kazi yao ilikuwa kulinda raia na mali yao.
Lakini wakati wamepora hii mwingine hii vitu vingi ambao wamebeba, raia wa hii mwingine walikuwa wapi?
Wakati vita iliporipuka, unajua kwamba kila mtu alitafuta jinsi aweze kunusuru maisha yake. Wakaaji waliweza kukimbia mpaka Gisoke, wengine wakavuka ngambo ya pili ya Lwiko ambao wanaita Kakenge Bakamata, wengine wakaingia Muliza na fasi tofauti ili waweze kunusuru maisha yao. Hakukuwa jinsi kila mtu aweze hata kuweka au kuhifadhi au kuficha kitu chochote, ilikuwa ni kuokoa maisha. Ndio maana kweli wamerudi katika nyumba zao, nyingi zimebomolewa, nyingine zimeunguzwa. Kweli hawana kitu chochote ambacho kinaweza kuwanusuru katika maisha yao ya kila siku.
Lakini wakaaji wa hapa Runundu, mna uhakika kwamba manyumba haya ambayo yamebomolewa na ingine kurunguzwa yameunguzwa na wanani?
Kweli katika uhakika wa mambo ni kwamba wanajeshi wa serikali, yaani askari wa Kongo wa FARDC, ndio wenyewe wameweza kuunguza manyumba na kupora na kuchoma na kuharibu, kwa sababu wenyewe ndio walikuwa kwenye mji huu. Wale wengine ambao walikuwa wakipambana walikuwa kwa kilima kingine. Ina maana kwamba wao katika kukaa hapa ndio wameweza kuharibu vitu hivi vyote.
Kwa leo wakaaji wa Runundu, nini ambayo mnaomba serikali ya Kongo?
Ombi letu kwa serikali ya Kongo ni kwamba serikali ya Kongo kwanza iweze kulinda watu na mali zao. Pili ni kwamba usalama urudi kwa hali ya uhakika, ili kila mtu mkaji wa Runundu aweze kudumu katika kazi zake za kila siku. Hapo ndipo ataweza kumudu katika maisha na kujitegemea. Bila hivyo hata kama tumerudi kesho au kesho yake mambo tena yakiripuka, itaweza kuwa shida tena. Ndio maana tunaomba serikali iweze kulinda raia na mali yake na kurudisha usalama kwa eneo nzima kwa jumla.
Ndio kufuatana na vita ambavyo vimepitikana hapa kwenye Epe Runundu. Kuna vitu ambavyo vimeharibika kufuatana na shida ya vita ambayo imepitikana hapa. Kuna tanke ya watoto ambao walikuwa wakishota maji, tanke hiyo imeharibika. Kuna dirisha ambalo limebomolewa pia na kabumbu ambazo watoto walikuwa wakicheza nazo zimeibiwa vile vile. Vitu hivyo vimeharibishwa wakati wa vita hapa kwenye Epe Runundu.
Yaani wamebomoa dirisha na kuingia ndani ya biro ya masomo.
Ndiyo wamebomoa dirisha wakaingia ndani wakabeba vitu hivyo. Tanke imeharibiwa kufuatana na masasi ambayo imepita ndani ya tanke hiyo.
Lakini mwalimu, hali ikoje kwa leo tangu watoto warudie vijijini na kuanza kusoma, mnaona hali ya watoto ikoje hapo masomoni?
Kwa leo hali ni nzuri kwa sababu watoto wanaanza jifunza mzuri, kazi inaendelea kama ilivyo, hakuna shida tena.
Kazi inaendelea kabisa kama ilivyo.
Kwa vitu ambavyo vimeharibishwa, nini ambayo mnaweza mkaomba serikali?
Tunaomba serikali kufuatilia vitu hivyo na ikiwezekana wanaweza kurudisha vitu hivyo na kuendelea namna gani tunaweza kupata vitu hivyo. Tanke ilikuwa itusaidia sana.
Lakini mmejua kwamba ni wanani ambao wameingia ndani ya masomo na kuiba.
Hatukujua watu ambao wameharibisha vitu hivyo, ila tumeona vitu hivyo. Tulikuwa makimbizini tukarudi, wakati wa kurudia tumekuta vitu hivyo vilienda.
Balibeba makuku, wakabeba maharage, wakabeba mihindi na mabido hii ya kushotea mai, ndio wenyewe balibeba.
Kwa leo munaishi maisha gani mnayo wakaji tangu mrudie nyuma ya vita?
Hivi tunaisha maisha ya wakimbizi ni hivyo hivyo tu, tuko tunakula kwa shida, tuko tunakula kwa wenyewe babake wenyewe waliacha, ndio wenyewe tuko tunakula.
Baliacha. Mnaomba nini kwa leo serikali ya Kongo na hasa watenda mema?
Serikali ya Kongo, si serikali ya Kongo hakuna gisi sie barahia tunaweza, lakini hatupende ile serikali inatuuzi na tena hakuna gisi ya kuishi nabo.
Yaani kwa leo mnaomba kama wanajeshi wa Deuxième Brigade wiko Minembwe wabadilishe.
Wabadilishi batuletee wengine wenyewe wanaweza tupatie amani, ndio wenyewe tuko tunapenda.
Ndiyo, kwangu wamebeba vitu chache lakini vya maana. Wamebomoa mlango wa nyumba. Kwa leo mlango hiyo iko wazi. Cha pili balibomoa kunyumba, balibomoa dirisha. Dirisha hiyo nayo iko wazi, iko sawa, niko nje. Pia wamebeba sahani mpya, pia wamebeba plan za kutumikisha mnyumba. Pia wamebeba mpanga mpya, pia wamebeba besh, wamebeba rido, wamebeba mkeka ya kuikalia yako mnyumba hii ya mafika, na vingine vitu kidogo kadhalika. Wamebeba na battery. Ile yote ni vitu ya nyumba ambavyo vimepolwa wakati wa vita hivyo. Tulitoka mnyumba kwa hali mubaya tukikimbia. Nadhani na yengine vimebakia ni kwa bahati ya Mungu. Lakini hakuna kitu chochote tulitosha mnyumba. Mungu akatusaidia tukakimbia fasi kwenye tulienda huko mbali kidogo, kisha tukarudia kwa bahati tukakuta matarai ingali mnyumba, hayo hawakuibeba, lakini vitu ambavyo wamebeba ni hivyo.
Lakini wakati huo wa vita wa nani ambao mliua watu ambao wameingia ndani ya manyumba na kupora vitu?
Kwa kweli hatukujua, lakini kwa mawazo yetu tuliwaza kwamba ni FARDC ambayo imepora vitu hivyo, kwani ni hiyo hiyo tulikuta hapa kunani ku village. Tulikuta wamefanya kambi zao hapa ndani ya mwingine, na kambi hizo kweli zilikuwa karibu na manyumba yetu.
Hapa ndani ya mugini.
Kwa sababu ya hivyo tuliwaza kama ni FARDC ambayo ilibeba vitu hivi.
Na wakati huo ambao mlikuwa mnakimbia masasi, wanani ambao walikuwa wanapiga masasi ndani ya mugini hii?
Ni FARDC. Haiko vitu vya kutafutisha, ni FARDC, kwani FARDC ndo tulikimbia. FARDC iko kando kando hivi ya mwingine yetu. Walikuwa wanapiga masasi, tunaona kwenye inatoka ni kwa FARDC.
Kwa leo maisha ya wakaaji hapa Runundu, mnaona maisha inaendeleaje?
Kweli maisha iko ngumu. Kufuatana na hali ambayo tulipitia, hali iko ngumu, iko ngumu. Najua dunia yote nzima inajua, kwani ni hali yenyewe ilipitika, ni mambo yenyewe ilipitika, na MONUSCO ilikuwa inaona, ilikuwa inapita, ilikuwa inaangalia. Hali ambayo tuko amo ni heka heka, kwani kupata kitu chochote ni shida, kwani hatuna pesa. Pesa tulikuwa tunazitosha kwa ng'ombe. Pesa tulikuwa tunazitosha katika makazi yetu tulikuwa tunafanya, lakini makazi hiyo ilisimama.
Kwani hatuende mbali, hatuchuruzi, hatufanyi kitu chochote. Maana yake tuko kunyumba tunaikala, maana yake ni kwa Mungu. Chakula yenyewe tuko tunakula ni taux du jour. Maana yake tuko tunakula leo na hatujue kwamba kesho tutakula. Ni kwa bahati ya Mungu tu. Maisha yenyewe tuko tunapitia ni ngumu.
Wakati ya vita hiyo, MONUSCO wakati ilikuwa hapa Madegu, nini ambayo imesaidia wakaaji?
Hakuna kitu. Kwa leo Mnyamulenge kwenye iko fasi huku milimani pote anaishi kwa neema ya Mungu na analindwa na Mungu tu. MONUSCO iko, FARDC iko, lakini hakuna kitu, hakuna FARDC, hakuna MONUSCO, ingawa tuko pamoja nayo, hakuna watu wenyewe walifanya intervention kusudi waokoe maisha ya watu.
Fanya intervention. Yaani mafaa ya MONUSCO hapa Minembwe hakuna.
Mafaa ya MONUSCO hatujui. Tunaona tu inakuwa pale, ndege inafika inarudia, hatujui maana yake. Haifanyi intervention hata moja, hata moja na biko na gisi biko na mwaye ya kufanya intervention me hawafanyi, hatujue kazi gani MONUSCO iko inafanya Minembwe, na inaishi hapa Minembwe wakati mrefu, lakini tangia wakati MONUSCO iliishi Minembwe, watu walikufa leo na kesho, leo na kesho, watu iko wanakufa. Hakuna intervention ambayo yenyewe tuliona MONUSCO inafanya.
Nini ambayo mnaweza mkalomba watenda mema na hata serikali ya DRC?
Kwa leo hakuna kitu tunaweza omba serikali ya DRC, kwani inajua mambo yenyewe tuko tunapitia na wenyewe wiko wanafanya, biko wenyewe biko bakozere baotere bakutufanyizia mbaya ni hao hao ni DRC. Ndio maana hatuwezi omba DRC kutuokoa wakati kinatuua. Alafu kama kuko wa humanitaire wenyewe biko nje ya Congo, batenda mema kama biko si leo hatuwezi, tuko tunajua dunia yote mzima ili tukataa. Leo ndiko tuko tunasema dunia nzima ilitukataa, hatujue kama Mungu alituomba sisi tuishi wapi. Ya? Tunaomba kama kukingali mtu mwenyewe anawaza, kama mtu iko na maana, kama kukingali droit de l'homme, tunaiomba isimame, iulize habari yenyewe kinapitika Minembwe na itafute gisi naweza okoa maisha ya watu. Wanyamulenge ni watu waliumbwa na Mungu sawa sawa wao.
Na Mungu.
Juu ya nini wanaweza kufa kiolela? Juu ya nini wanaweza kufa sawa imbwa? Hata imbwa haiwezi kufa tu. Tunajua Ulaya hakuna mtu mwenye anaweza uwa imbwa. Alors imbwa haina valeur kupitia mtu. Lakini leo Mnyamulenge iko na uwawa sawa imbwa, sawa inzi. Tunashangaa, hatujue kama ni Mungu tu tuko tunaomba. Hata Mungu kuko wenyewe biko wanasema Mungu hata naye alitusahau. Lakini tunajua mimi niko Mkristo, tunajua kama Mungu hatukusahau, Mungu iko atatuokoa.
Asante.
Walitubeba mihindi, masahani, bunga na vitu vingine viliharibika kadhalika.
Mlijua ni wanani wamelibeba?
Hatujui. Ile wakati ya vita njo walivibeba.
Nyie mlikuwa nakimbia
Tulikuwa tunakimbilia kule mseni hapa Kisoke, tukakutana vitu vyote vishaharibika.
Gisoke.
Tuko hapa Runundu.
Kwa leo sasa, mbona wamebeba masahani, wamebeba bunga, mnakula nini? Mnatumikia munini? Watu wanakulia munini?
Tuko tunakula, tunabakia kidogo, ndio tuko tunatumikia, na ile iliharibika wakaacha kidogo, tuko tunakula hii.
Mnaomba nini serikali?
Tunaomba nini? Tunaomba mtupatie ingine.
Asante.
Huko.
Wamebeba machungu, wamebeba manguo na vingine vyenye hatuyue, lakini walikamata manguo yenye tuliona na machungu njo venye walibeba.
Lakini mnaelewa wenyewe watu ambao wamebeba vitu hivyo kuingia mnyumba ni wanani?
Hatuyue kama ni baraia, kama ni wasoda, hatuyue sie venye walibeba avyo.
Kutana tu walibeba, walibomola manyumba, wakafungula manyumba wakabeba avyo, tukakutana vishaenda.
Wakati huu mlikuwa mnakimbilia wapi?
Ile wakati tulikuwa tunakimbilia Kisoki, ndio kwenye tulikuwa tunaenda. Tulitoka Madegu tukakimbilia hapa Runundu, kufika hapa Runundu tukaenda tena tukavuka kule Kisoki, ndio kwenye tulikuwa.
Ndiyo. Sasa kwa leo mna maisha gani hapa baada ya kukosa vitu hivyo mnatumikia mnini?
Tuko tunatumikia mwenye vilibakia vya kidogo kidogo, ndio wenye tuko tunatumikia hapo.
Nini ambayo mnaomba watenda mema na serikali ya DRC?
Tunaomba watusaidie vitu vya nyumbani wenye walibeba, hawawezi yaza munyumba vyote, lakini wataenda wanatupatia kidogo kidogo vya kutumikia hapo.
Asante.
Mimi balibeba manguo, majembe, vitu vya munyumba, masahani, masafuria, vyote balibomoa milango
ya nyumba.
Ya nyumba. Tulifuta nyumba iko vide. Ni vile kabisa, vitu vyote, hakuna kitu cha kupigiamo vyote, Hakuna sahani, hakuna machungu, hakuna majembe, hakuna vitu vyote, vitu walibeba.
Hakuna sahani. Kwa leo sasa, wakati mnapiga chakula mnapigia munini, mnakulia munini?
Tuiko tunaomba wengine wanabakia na masahani Ya kidogo.
Ya kidogo.
Vimo, tuko tunali hata na mchungu tunapigia moto.
Mnakulia na mchungu.
Tunakulia na mchungu.
Mnaomba nini serikali ya Kongo?
Tunaomba batufanyie huruma, batusaidie au batusemeye vita imalizike, warudishe vitu vyetu. Tunakuwa vide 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 kabisa.
Asante.
Umurage TV.